Yetu ya Mwanzo Mpya, sorry, kwa kampuni na mahaba sana na kampuni yangu iliyonilea ni kampuni ya Jambo Food Product Limited, kampuni ambayo imenilea toka siku natoka chuo degree yangu ya kwanza mpaka leo. Wamekuwa walezi wangu, ni kampuni ambayo sitoisahau popote nitakapopita. Lakini baada ya hapo tuliweza kuwa na uthubutu wa kuweza kufungua taasisi yetu ambayo inaitwa Mwanzo Mpya Foundation. Kampuni hii ni kampuni ambayo imefunguliwa na mzawa mtoto wenu ambaye ni mimi niliyesimama mbele yenu wakati huu. Kampuni taasisi hii ambayo ni NGO inajihusisha na mambo yafuatayo makuu manne. Jambo la kwanza inahusiana na swala zima la elimu kwa watoto wetu. Watoto wetu muda mwingi tulioko huku tunapata changamoto, walao ambao tunatokea vijijini kama nilivyokuwa natokea mimi. Kufika shule sasa hapa mjini wakati mwingine ni ngumu sana. Tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia nyenzo na vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika kwenye shule zetu zilizopo kuanzia ngazi ya kata mpaka huko mjini. Sasa hivi elimu si shida sana, lakini kwa nini tunajikita huko? Tunajikita walau kwa wale vijana ambao bado wana ndoto kufika sehemu nyingine. Tunatamani walau kuwa na shule za A level zaidi ya Tarime High School ambayo kwa nguvu yangu na wewe tunaweza kusimama na tukahakikisha tuna shule ambayo hata tukimuita mama aje aone juhudi zetu, pengine ataweka mkono wake. Inawezekana, haiwezekani? Hicho ndio kipaumbele namba moja. Kipaumbele namba mbili ni kuhusu kudhibiti wa madawa ya kulevya. Vijana wengi sana hata huko tunatokea vijijini, nyumbani kwetu pale Tabora, nimesoma sekondari. Muda mwingi tulikuwa tukifika maeneo fulani, vijana wengi tunawaacha, lakini kwa sababu umri mmoja huwezi kumwambia chochote. Kwa nini? Kwa sababu muda mwingi vijana walioko pale wana vitoto pale, lakini wana sehemu ya kuvutia mambo yao wanajua wao. Kwa hiyo unajikuta tunapata wakati mgumu, mmeanza 100, 200, 300, lakini siku mnamaliza shule risala ikisomwa ni nusu ya wale mlioanza. Kwa hiyo nikaona kuna haja pia ya kuweza kuweka nguvu kwenye hilo, walau tusaidiane mimi na ninyi wakina mama ambao mnatumia wakati mwingi sana kuwalea watoto wetu ngazi ya familia, tuungane walau tuhakikishe tunachokifanya kwenye familia zetu kinaleta tija, lakini sio tu tija, tunatengeneza kizazi ambacho kesho tutampata Mama Samia wa pili na atokee Tarime. Inawezekana, haiwezekani? Inawezekana. Lakini swala lingine, swala la tatu inahusiana kuhusu upatikanaji wa maji safi na salama. Tunajua serikali yetu chini ya mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imepambana kwa jitihada hizo. Sisi tunatamani walau kila mtaa upate kisima cha pampu, tutamsaidia huyo mama yetu ambaye anahangaika kutafuta fedha walau kutengeneza bwawa, miradi mbalimbali ya umeme, miradi nyingi ya maji, shughuli nyingi zinazoendelea SGR na mengine, walau tunampunguzia mzigo. Sasa tunampunguziaje? Ndio tukasema tuje na foundation ambayo itajikita kuhusu upatikanaji wa maji safi na salama. Hilo ni jukumu la tatu. La nne ni lipi sasa? Hilo ndilo tufanye leo, tukutane hapa kina mama kusherehekea siku yetu ya kina mama duniani ambayo inaadhimishwa tarehe 8 mwezi wa 3. Kitaifa ilikuwa kule Arusha, lakini sisi kama Tarime tukaona tuchukue nafasi hii kuifanya kipekee yetu ambayo itahusiana. Jukumu la nne ni kuhusu wakina mama, huduma yao hususan wanapokuwa wanajifungua, huduma ya afya ya kina mama. Nilipokuwa kule kulikuwa na wazee fulani ambao ni maarufu. Kwa hiyo mama akiwa anatembea kutoka pale nyumbani, akifika maeneo ya hapa kwetu, unakuta bahati mbaya tayari uchungu umefika. Sasa inabidi ajifungue, anajifungulia hapa kwenye kichaka fulani anatengeneza, mzee wa mtaa huo anatafutwa, akishajifungua baada ya Ya wilaya tayari huduma awali alishaipata. Kwa hiyo ndio maana tukaja na hayo mambo manne ambayo ndio kama kipaumbele chetu, lakini yote kwa yote tunatamani tumsaidie mama yetu ambaye sasa anasema kazi na utu. Utu wetu ambao tulionao ndani ya mioyo yetu itumike utu huo walau leo na kesho, tuungane ndugu yangu mimi na pamoja na wadau wetu wote ambao tumewacha nyumbani wako kwenye Tarime, tufanye jambo fulani ambalo litaleta muonekano na sura ya Tarime iwe Tarime mpya na ya mwendelezo huo. Hapo vipi jamani? Hapo vipi mama zangu? Tupige makofi mengi sana kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye tunaamini haya yote anayasikia, lakini si tu kuyasikia, lazima tuianzishe sisi. Yeye akifika ni kumaliza na kutuongezea mengine kutokea hapo, au sio jamani? Yes. Baada ya kusema hayo, niwashukuru ndugu zangu ambao tuko nao, tuko na jeshi letu la polisi, lakini na ndugu yangu ambaye ni mwakilishi wa mkuu wetu wa wilaya ya Tarime mjini, ambaye bahati mbaya yuko kwenye majukumu mengine ya serikali, lakini ametuma mwakilishi. Mimi nitasema sana na ninyi, lakini nataka kwanza tushereheshe siku yetu hii. Sherehe tumeamua kuita Tarime Women's Gala. Kwa nini tumesema Tarime Women's Gala? Cha kwanza ni kuthamini thamani ya mama yetu ambaye walau mikoa mingi sana ilikuwa inasherehekea sherehe hizi. Sisi tukasema kuanzia hapa inaweza ikawa mwanzilishi wa sherehe hizi zinakuwa endelevu, si tu leo, kila mwaka tunakuwa tunazifanya, na tutawezesha nini? Tutawezesha sisi kama Mwanzo Mpya tutasimama na mambo makuu mawili. Cha kwanza ni kusaidia kikundi cha Tarime Women's Gala kirudi kwa kina mama, ambapo kitakuwa na uongozi wake imara. Lakini jukumu la pili, tutasaidia kikundi hichi walau kupigania muwe na kikundi imara ambacho badala ya kwenda kukopeshana hii mikopo ya mtaani ambayo kwa jina ambalo si rasmi wanaita kausha damu, tunaweza kuwa na kikundi ambacho ni strong, ambacho ni kikundi imara sana. Kikundi hichi kikawa kinakopeshana watu kwa riba ndogo kwa kina mama, na uwezo tunaona. Ndio maana tulialika mabenki. Nilialika mabenki ikiwa na fikra kwamba wakifika wakiona kina mama mahitaji yetu tunayafahamu, lakini sio wote tunaweza kufika pale benki. Tunao kina mama ambao wamesoma sheria, tunao kina mama ambao wamesoma masuala ya fedha. Mama wale tukiunganisha nguvu ya mimi ambaye niko sokoni, sina uzoefu wa biashara, si ndio? Kama mjasiriamali kwenye usajili mambo, mimi nitamshauri mwanasheria namna gani mambo yanavyoendeshwa, na yeye atatumia usomi wake. Tukiunganisha kwa kitu kimoja, tutatengeneza Tarime yenye akina mama wenye nguvu, si ndio jamani? Tarime oye! Tarime oye! Asante. Lakini baada ya hapo nikasema mimi shughuli ni ya kwenu akina mama. Shughuli hii nimeamua kuifanya, nikaamua kushirikisha akina mama toka ngazi mpaka mpiga muziki. Nilimwambia afisa habari wangu, nikamwambia nitatembea na mpiga muziki ambaye ni kina mama akashereheshe mama zao, pamoja na hao wageni wengine wamesikia wakitajwa, dada yetu Isha, tunaona ni nyumbani, kwa maana tunajivunia nyumbani, tulete